Mimi nachukua fursa hii kwanza kuipongeza Mamlaka ya Mapato Zanzibar kwamba inafanya juhudi mbalimbali kuona kwamba tunakusanya kiwango kile cha kodi ambacho kimewekwa, na wamekuwa na jitihada. Tumeona kuna ongezeko angalau la ulipaji wa kodi na utoaji wa risiti, ongezeko hilo ni kubwa sana, lakini bado kuna changamoto. Mimi mwenyewe binafsi nikienda kufanya manunuzi nisipokuwa nadai risiti, basi inakuwa ni changamoto kwa wafanya biashara kutoa risiti. Sasa inaonekana ili wafanya biashara waweze kuwa wanatoa risiti, basi wajibu wetu sisi ambao ni wananchi ambao ndio tunaofanya manunuzi kudai zile risiti zetu. Mfanya biashara wengi wao wanapoona kwamba hujadai, basi na wao wanakuwa hawaoni umuhimu. Tuna maeneo mbalimbali ambayo tumekwenda, watu hawatoi risiti, wafanya biashara hawatoi risiti. Ukienda wanakuambia mashine mbovu, lakini haijaripotiwa sehemu yoyote, wala sio kweli kama mashine ni mbovu. Kwa hivyo wito wangu kwa wafanya biashara, tutumie mashine zetu za kielektroniki ili kuweza kutoa risiti hizi za kielektroniki zikiwa na taarifa sahihi. Tumewagundua wengine vile vile anakuambia ukitaka na risiti bei ya 20,000, kama hujataka na risiti basi shilingi 15,000. Si kweli, kwa sababu bei ambayo unaiweka pale ndani yake tayari inakuwa ina kodi ambayo inakwenda kwa serikali. Kwa hivyo mfanya biashara ukiona ukiwa hutoi risiti kwa taarifa zilizo sahihi, basi wewe ni sehemu ya uhujumu uchumi wa nchi hii, na kwamba wewe una deny maendeleo ya nchi hii. Una deny huduma za afya kwa wananchi, unasababisha huduma za afya zisiwe bora kwa wananchi, lakini unasababisha kutokupatikana kwa huduma za maji safi na salama. Lakini vile vile wewe unasababisha kuto kuimarishwa miundombinu ya umeme, unasababisha kuto kuimarishwa miundombinu ya barabara, unasababisha tusielekeze nguvu zetu katika kuimarisha michezo ambayo eneo kubwa ni eneo hili linachukua nafasi kwa vijana wetu. Kwa hiyo ukiwa hujatoa risiti, wewe ni sehemu ya wahujumu uchumi wa nchi hii. Lakini ninaamini hata mwananchi, ikiwa hujadai risiti kwa manunuzi yoyote unayofanya, basi wewe unachangia maendeleo duni ya nchi hii. Yaani wewe unachangia nchi hii isipige hatua. Unachangia bibi zetu na mama zetu wasiongezewe pensheni jamii. Unachangia vile vile wafanyakazi wasiongezewe mishahara, na hivyo kufanya kazi kwa ari kuleta ufanisi na tija katika nchi hii. Kwa hivyo vile vile ukiwa hujadai risiti, manake wewe mwananchi unachangia hata mikopo kwa wanafunzi isiwe wanapata kwa usahihi na kwa kiwango ambacho kinahitajika. Na pengine wewe kama mwanamke mwenzangu una mwanafunzi ambaye anasoma chuo kikuu, huku hudai risiti ukifanya manunuzi, lakini huku unadai mwanafunzi walipiwe mkopo. Kwa hiyo ni mambo ambayo hayaendani. Kwa hivyo ili tuone kwamba hizi jitihada ambazo tuliziweka, Mheshimiwa Rais kila siku anaposimama anataka kuona huduma bora za afya, anataka kuona makazi bora kwa watu, anataka kuona miundombinu ya barabara, anataka kuona basi upatikanaji wa maji safi na salama. Yote ili tuwe tunamsaidia, basi tuhakikishe tunapofanya manunuzi tunadai risiti, na mfanya biashara uhakikishe unaponunua, yani mtu unapopokea pesa ya mnunuzi unampa risiti ambayo itakuwa na thamani ya ile bidhaa ambayo amenunua. Asante sana.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.